Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza alama ya neno subscribe kisha alama ya kengele ili usipitwe na taarifa yoyote pale tutakapoweza kuziweka. Asante sana.
Yes, mambo ni vipi? Mambo ni aje Bongo Tanzania? Napenda kukaribisha tena katika chaneli yako pendwa. Napenda kukusalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyokuwa ada. Napenda kukukumbusha tu kama hujaweza kuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa Kilichomo Online TV. Napenda kukusihi tu ubonyeze maneno mekundu chini ya video yako ili kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa. Yes, katika siku ya leo tunaenda kuongelea swala la bwana Rayvanny au Vanny Boy kutoka mkoa wa Wasafi, na kwa sasa bwana Rayvanny ni mwanamuziki wa kwanza barani Afrika kukabidhiwa mic katika tuzo za MTV kuperform, na kwa sasa bwana Rayvanny ameweza kuonyesha uwezo wake mkubwa katika tuzo hizo, na kwa sasa tunaweza tukasema kwamba yeye ndiyo msanii wa kwanza barani Afrika kupata nafasi hiyo, na kweli alivyoweza kupata nafasi hiyo na ameweza kuonyesha kwamba Waafrika hatuko chini. Ameweza kututoa kimasomaso na ni Mtanzania ambayo ameweza kuliwakilisha bara la Afrika, ambao kama tunaweza kujua kwamba bara la Afrika la wasanii wakubwa wengi, lakini kwa sasa bwana Rayvanny ndiyo msanii wa kwanza na ndiyo msanii pekee aliyeweza kubahatika kuwa msanii aliyeweza kuiwakilisha bara la Afrika. Kama tunaweza kujua kwamba bara la Afrika tuna wasanii wakubwa kama vile kina Wizkid, Burna Boy, Davido, Diamond Platnumz na wengineo, lakini kwa leo tunaweza tukasema kwamba nyota imeweza kumtembelea bwana Rayvanny kwa sababu bwana Rayvanny ameweza kuonekana kama msanii bora, na tunaweza tukasema kwamba nchini Tanzania watu wengi wameweza kutoa pongezi zao kwa Rayvanny, msanii wa Wasafi na ni manager wa Next Level Music ambayo anaweza kuimiliki yeye mwenyewe, na ikiwemo Baraza la Sanaa Tanzania wameweza kumpa pongezi zake, na kwa leo bwana Rayvanny ameweza kupokea pongezi hizo kutoka Baraza la Sanaa Tanzania na wasanii wengine pia wameweza kutoa, ambao tunaweza tukajua kwamba bwana Rayvanny amefanya kitu kikubwa, na Watanzania wanakuaga wanaga dogo, kwa sababu mtu akifanya kikubwa hawezi wakalificha. Na kwa leo bwana Rayvanny amefanya kitu kikubwa, ndiyo maana wasanii wenzake, taasisi zimeweza kumpa pongezi kwa sababu ameweza kuliwakilisha taifa kimataifa. Na kwa siku ya jana tunaweza tukasema kwamba Watanzania wengi walikuwa wameweza kuweka macho yao katika tuzo hiyo, wakidhani na wakifikiria kwamba bwana Diamond Platnumz anaweza kuiwakilisha nchi. Na katika siku chache zilizoweza kupita katika makusanyo ya kura za tuzo hiyo, alionekana bwana Nasibu Abdul au Simba kuongoza katika tuzo hizo, lakini hatujaweza kujua lolote kitu gani kilichoweza kutokea. Na tunaweza tukasema kwamba, na kama ukirejea katika video katika taarifa iliweza kuitoa jana kwamba bwana Nasibu Abdul alikuwa anaongoza kwa kura milioni 1,680,000, lakini na Wizkid ambaye ndo alioibuka kidedea katika siku ya jana alikuwa na kura 1,065,000, na tunaweza tukasema kwamba hatujajua kilichoweza kutokea, ila tunasubiri. Na kwa sasa tunaweza tukasema kwamba msanii pekee ambaye aliweza kuliwakilisha bara la Afrika katika bara la Afrika na Tanzania, Afrika Mashariki yote ni Rayvanny, kwa sababu ameweza kuonyesha uwezo wake alioweza kuwa nao na kupata nafasi katika tuzo zile kuperform. Sio jambo dogo na sio jambo la kitoto, kwa sababu yeye hakuna msanii toka Tanzania, toka Afrika Mashariki aliyeweza kufika pale na kuperform. Na katika siku ya jana ameweza kukutana na wasanii kadha wa kadha ikiwemo Wizkid na wasanii wengine kutoka nchi za ughaibuni. Na kwa sasa bwana Rayvanny ameweza kupokea heshima kubwa kutoka kwa wasanii wenzake, na bwana Diamond Platnumz ameweza kufunguka akisema kwamba nidhamu ndio kitu pekee kilichoweza kumfanya Rayvanny kufikia katika eneo lile. Na cha zaidi kwamba vijana wengine waendelee kumuiga kwa sababu Rayvanny ameweza kuonyesha kitu kikubwa na ameweza kufanya kitu kikubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na kwa sasa anaweza akahesabika kwamba kati ya wasanii wakubwa barani Afrika naye yupo, kwa sababu ameweza kuonyesha uwezo wake na kipawa chake katika tuzo zile. Na tunaweza tukaongea kwamba Rayvanny ni msanii kutoka wapi, amefanya kitu gani mpaka anaweza kuzungumziwa kwa kiwango hicho, lakini ni msanii kutoka Tanzania katika lebo ya Wasafi na ameweza kulelewa na maadili ya lebo ya Wasafi na ameweza kutoka pale, na kwa sasa ni manager wa lebo yake mpya ambayo ni Next Level Music ambayo aliweza kuianzisha na ina wasanii kadha ambao wengine wameshatoka na wengine ambao hawajatoka. Na tunaweza tukamzungumzia pia Mac Voice. Mac Voice ni msanii ambaye yeye Rayvanny ameweza kumtoa yeye kama yeye, na ni msanii wa kwanza katika lebo yake na ni mtu ambayo ana nidhamu kama Rayvanny, na tunaweza tukatarajia kwamba Rayvanny wa pili ni Mac Voice. Kwa siku kadhaa zilizoweza kupita, tunaweza tukasema kwamba Rayvanny aliweza kuonekana katika viunga tofauti na aliweza kuachia nyimbo yake mpya ya Mama Tetema, na ndiyo aliweza kuitumia katika performance yake. Yes, tunaweza tukausoma ujumbe huu ambao Bwana Naseeb Abdul aliweza kuuandika, na alisema kwamba the first African artist to perform in MTV Awards. Na kukumbusha msanii wa kwanza Afrika kuperform katika MTV ametokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na ndio tunaweza tukakubaliana naye kwa sababu yeye ndiye msanii wa kwanza Afrika na ameweza kutokea katika lebo yake ambayo yeye ndo kama manager Bwana Naseeb Abdul, ambaye kwa jana aliweza kuwa mnyonge na hakuweza kuonekana mjini katika vijiwe vya kidigitali kwa sababu ya sababu zilizoza kutokea yeye kukosa tuzo hiyo. Na kwa leo tunaweza tukasema kwamba kama bado hujaweza kuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa Kilichomo Online TV, uendelee ubonyeze maneno mekundu chini ya video hii ili kuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa. Na katika siku kadhaa zilizoweza kupita, tunaweza kukumbuka kwamba Bwana Rayvanny yeye ndiye msanii pekee aliyeweza kuonekana akifuata nyayo za Naseeb Abdul, na kwa sasa ameweza kudhihirisha kwamba yeye ndiye msanii anayeweza kumrithi Bwana Naseeb Abdul katika kiti chake cha ufalme wa muziki nchini Tanzania. Na kwa leo kwamba mimi naweza kukwambia kwamba mimi sina la ziada, lakini napenda tu kukumbusha tu na wewe uendelee kumpa pongezi Bwana Rayvanny kwa jambo kubwa aliweza kulifanya kuliwakilisha taifa lake. Asante.